To my channel. And also press this bell icon.
Kwa anakosea.
Anakosea, sio wakati sahihi. Huu sio wakati wa marumbano. Huu ni wakati wa wanasimba kuiombea Mungu na kumwombea Mo. Mo wale viongozi washafanya kampa kampa tena.
Kampa?
Kampa tena.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Mo kampa Try Again. Try Again alivyoondoka kamuomba Mo arudi madarakani. Mo karudi madarakani, kamuomba Try Again arudi madarakani.
Kwa wanazungukana.
Kampa kampa tena. Mo akai Tanzania. Anakaa sijui kama sio Saudi ni Dubai, katika hizi nchi mbili.
Dubai.
Dubai anakaa. Sasa mtu ambaye mfanyabiashara kama Mo ana muda wa timu. Ina maana ataendelea kuiongoza timu ni nani? Kijana wake.
Lakini mbona kama mwenyekiti wenu sasa Mangungu amesema jinsi ambavyo Mo anarejea kwenye kile kiti ambacho aliweza kustaafu hautambui. Yeye anatambua katiba mpya, watafanya tena uchaguzi.
Baba, imeisha hiyo. Hiyo imeisha.
Tusitegemee tena kuona kuna uchaguzi
Ya. Uchaguzi wa nini? Wamchague Mo. Hata kama wakimchagua tu, yani kama itakuja itakuwa ni kula za ndio.
mwingine tofauti na Mo. Mwingine tofauti na Mo.
Ndio ndio wewe, hapana hapana mwingine. Nani wa kumtoa Mo pale bana? Tajiri yule. Yule ana hela.
Tajiri kashasema.
Wewe usishindane na mwenye hela, unaweza? Hatuwezi kushindana na Mo. Wewe cha msingi tuende tukumplease please, atufanye hata usajili wa shirikisho ili angalau shirikisho tuitoke nafasi nzuri. Kwa sababu Yanga ameenda shirikisho katoboa hadi finali. Haya sisi je?
Basi ulisema sio shabiki wa kushabikia shirikisho, umeaga mashindano.
Nimewapa tu mfano. Yanga alienda finali, kwa na sisi tujisajili. Mimi siendi kule.
Shabiki kabisa.
Hapana. Mimi nabaki klabu bingwa.
Kwa hiyo utakuwa ni shabiki wa mkopo au vipi?
Hamna, mimi nimeamua tu mwenyewe, scope na mtu wala nini. Mimi kama Azam atatuhitaji twende tutaenda. Yanga akihitaji twende tutaenda.
Simba akihitaji uende?
Shirikisho siendi mimi. Wewe ushaambiwa hoteli za shirikisho zina mbu, zina kunguni. Mimi nikafuate nini? Nirudi na vidonda? Wataenda kina Kisugu, si ndo afya ya timu chawa wale.
Akina?
Kisugu afya ya timu. Lakini by the way, Simba inazama na Simba inaangamia. Na inaangamizwa na sisi wenyewe.
Mashabiki,
Mashabiki, wanachama ndo wanaiangamiza ile timu.
wanachama, viongozi je?
Sasa viongozi wenyewe si wana play part yao. Wao wafanyabiashara wako pale kwa niaba ya kutangaza bidhaa zao. Mo yuko Simba kwa niaba ya kutangaza biashara zake. Ile speech anayoandikiwa tunamtaka yule aliyeandika ile speech.
Aliyeisoma juzi.
Si ameandikiwa humo ni Mo alikuwa anasoma. Kavaa miwani meusi ili tusione macho kama anasoma kitu.
Kumbe wewe kweli Mr. VAR.
VAR, mimi naona vitu ambavyo kwa macho ya kawaida huoni. Nilizoom yale macho yake nikaona ameinama chini.
Msiona anakotazama.
Anakotazama, ina maana alikuwa anasoma. Mo tunamtaka yule alikuandikia speech ndio awe mwenyekiti pale. Yule ndo ana akili ya mpira.
Yeah, sio yeye.
Mo ametushinda hela tu.
Mo?
Ametushinda hela na akili ya biashara. Hela kwenye mpira huko angetuacha wenyewe.
Lakini umesikiliza hotuba ya Mangungu jana pale kwenye Clouds.
Mangungu nimemsikiliza vizuri. Mangungu anaongea fact sana. Mangungu anajibu kila hoja kwa usahihi. Sema ni watu tu hawampendi. Wamwache mzee wa watu ajistafie pale kwenye ugali. Patamu pale.
Kwani uchaguzi mpaka 2000 na ngapi?
Sijajua, sijui ni miaka 5
Na huu ni mwaka 3.
watatu. Kwa bado Mangungu yupo. Saa Ngungu tunaye sana.
Mpaka mseme imetosha.
Ila Mangungu bwana, ukishasikia ila Mangungu, je, bado tuna Mangungu bado yupo Simba.
Tayari.
Ukubali yupo, usikubali yupo. Kwa ni kuungana naye tu.
Lakini mbona kama kuna tetesi za kwamba tajiri anamtaka yule mwanadada pale kuweza kuhakikisha kwamba anampa nafasi mojawapo.
Tajiri yule mwanadada si mwanae wa familia, yule familia mwanae. Kwanza akampiga chini Amani Kajula, akamweka yule. Si I don't know, mi masuala ya uongozi bwana, mimi siyajui sana. Yaani masuala ya uongozi sio mshabiki sana kuyafuatilia. Mimi nafuatilia zangu boli uwanjani, timu imezingua mimi nawapasua. Ndo kazi yangu. Timu imefanya vizuri mimi nawasifia. Yaani mimi mshabiki mipaka yangu ni hiyo.
Lakini kipindi kile Babla anaongoza timu na maybe akirudi sasa Simba ishazama jahazi hili, unadhani anaweza kaiokoa Simba?
Mara nyingi returning inakuwaga sio nzuri kwenye baadhi ya vitu. Mfano mwanamke aliyekuacha akirudi harudi sawa.
Haya, mchezaji aliondoka kwenye timu akirudi harudi sawa. Tunaangalia Miquissone ameondoka Simba wa moto amerudi amepoa. Wachezaji wengi wanaondoka wa moto wanarudi wamepoa. Kwa hiyo Barbara kitendo cha kurudi aza kaondoka moto akarudi amepoa kwa sababu ligi imekamatwa na vidume wa shoka. Sasa unamwona Barbara anaweza kupambana na engineer jamani?
Hawezi kabisa.
Hawezi, wewe achaga masi.
Mbona watu wanasema engineer ndo
Barbara hawezi kupambana na engineer, na kipindi Barbara anadominate ligi, engineer alikuwa yupo kazini.
Kwa Barbara
The big brain president alikuwa yupo kwenye uongozi.
kwenye
Kwanza amekuja kwenye uongozi ametuprove vitu vingi wrong. Na hii migogoro yote ya Simba anaisababisha jamaa. Kila mmoja anatamani Simba kiongozi awe kama engineer.
Wanashindwa.
Tunampata wapi? Ni bahati tu Yanga kumpata yule jamaa. Na amesema sitotoka madarakani hadi nimalize uwanja. Kulaleki. Mambo yuko serious.
Hatoki
Madarakani hadi ajenge uwanja Jangwani. Na ataujenga.
2000 na ngapi sasa?
No matter where, when, lakini ataijenga.
Lazima uwanja usimame.
Yule ni mtu mwenye misimamo yake. Na discipline ya Yanga imeletwa na ule mshikaji. Kwa sasa Simba tunatamani tu tuna viongozi kama wale.
Sisi ndio
Ndio maana tunaona kina Mangungu hawafai, wakina Try Again hawafai. Lakini yule yule ni yule, kila mmoja ana mifumo yake ya utawala. Tusilazimishe mifumo ya engineer ndo tuilete Simba. Basi tukubali urais pacha.
rais,
Pacha engineer aongoze Simba na Yanga.
inawezekana.
Why not? Why not? Inawezekana.
Lakini kuna kitu ambacho kilimshangaza au kimewashangaza mashabiki wengi wa soka. Mangungu no, Try Again alipojiuzulu Barbara alionekana kama amefurahi sana. Kulikuwa na sintofahamu au kulikuwa na vita kati ya hawa viongozi wawili?
Drama.
Drama.
Zile ni drama kwa sababu Barbara hana uwezo wa kukaa nafasi ya Try Again.
Hata iwaje.
Hata iwaje Barbara hawezi kuwa mwenyekiti wa Simba. Kwa zile ni drama. Bro, hujasoma Cuba ukaelewa?
Hebu nifafanue.
Hivyo unahisi Try Again na Barbara wana bifu? Wewe unahisi kabisa wale wanachukiana? Watoto wa baba mmoja.
Watoto wa baba mmoja.
Wana bifu toka lini? Zile drama yale maigizo wanatuektia wale.
Maigizo ambayo ulisema mwanzoni. Lakini
Haya, Barbara ameshangilia na nafasi gani Simba? Si yupo tu kama mshabiki.
yupo.
Sasa zile drama kama ingekuwa kweli reality Barbara akafurahi, Mo angemtoa Try Again akamuingiza Barbara pale, tungesema kweli Barbara alikuwa anafurahia hii nafasi. Haya, ana uongozi gani Simba?
Labda anaitamani nafasi ya Kajula arudi kwenye nafasi.
Sasa hata akija kuwa CEO sana kuwa chini ya Try Again. Maana bodi ndio inaamua CEO afanyeje kazi. Sasa nyacheni masiara, zile drama wanatuektia tu wale. Sema nyie elimu, mashabiki wa Simba elimu ndogo, wanakurupuka kurupuka, wanamwona binti yuko serious, kumbe binti yuko kwenye drama kiki.
Yupo kwenye drama.
Zile drama tu.
Mchome. Kwenye kipindi hiki cha usajili kuna tetesi ambazo zinahusishwa kwamba huenda Jean Othos Baleke akaenda pale katika mitaa ya Jangwani. Unaiona nafasi ya Baleke akimrithi mikoba ya Gwede?
Inawezekana, why not? Baleke ni forcing striker, anafunga. Amekuja Simba kila game alikuwa anatia goli. Kila mechi. Walivyomwibia soksi tu na bukta ndo akaanza kupotea.
Kumbe aliibiwa.
Alibiwa yule vitu vya ndani yule. Wewe uko wapi? Baleke alibiwa nguo za ndani yule.
Ndio akapoteana.
Ndo akapoteana. Mtu yule, mtu wa maana kabisa.
Ashavipata.
Acha sasa anaenda kuna nini? Kwa wakulu, kwa wakubwa.
Anaenda upande wa pili.
Kina mzee Mpili wako pale wanatatua mitego midogo hiyo.
Hawatampa majina.
Akienda pale wanamtegua faster tu. Kwa Baleke kama ataenda Yanga, Yanga atakuwa amelamba dume.
Atakuwa
Ni bonge la striker. Sasa una Baleke, una Dube, una Pacome, una Chama, una Aziz Ki.
Chama naye
Sasa Chama hawezi kwenda shirikisho.
Kodiri dani.
Deal done. Yaani Simba walichojichanganya ni kwenda shirikisho.
Basi.
Basi, angebaki klabu bingwa angeweza kutuonea huruma. Profile yake sio ya shirikisho yule. Wewe save video hii utakuja kunisuta.
Kwa pale akiingia Chama, akiingia Dube, akiingia na Baleke anatoka nani?
Mama yangu, pale kuna Musonda. Sasa Musonda unaambia anakuja Kizumbi. Sasa sielewi, wenyewe watajua ratiba zao. Ila naamini wale pale hadi ili wapate namba kuna watu wataondoka. Na ila sidhani kama Yanga wachezaji wa kigeni walijaza. Nahisi kuna wawili au mmoja gepo.
Gap moja.
Kwa watatosha tu.
Kwenye kikosi chako natamani panga lianze, lile fagio la chuma lianze kumfagia nani?
Wapi sasa?
Simba kule.
Simba haifungi, Simba inafungwa.
Eh?
Simba haifungi, inafungwa.
Nasema fagio la chuma lianze kumfagia nani?
Ina maana hiyo kodi huwezi kuifungua eh?
Ah.
Simba haifungi, ina maana mbele ni wabovu, inafungwa, nyuma ni wabovu.
Tunaondoka na wote, fagia wote.
Piga chini, si unaanza moja. Piga chini. Yaani pale mbele abaki Saido,
Saido.
Onana Bisho, unapiga chini.
Saido si ndo mnasema amezeeka sasa?
Saido ana mchango mkubwa kwenye timu, huwezi kufananisha na Onana.
Onana atupishe.
Tupishe kidogo.
Ehe, mwingine?
Pale unakuja Jobe,
Jobless.
Jobless, unapiga chini. Unakuja dimba la kati wakina Mzamiru wale, wakina Kanuti, wakina Angoma abaki. Mzamiru na Kanuti.
Kuza.
Fukuza Inonga, Kapombe. Unawanyoa, uangalie usoni.
Utamleta nani?
Unaangalia walio benchi na wenyewe wafaifai. Ukiwa na hela wachezaji wapo Afrika.
Kwa mfano yupi ambaye unatamani aingie katika kikosi chako? Viongozi wafanye juu chini waweze kumpata.
Waingie Mamelodi wachukue wachezaji, waingie Ahali, waingie Wydad Casablanca, waingie Raja, waingie Kongo hapo. Kuna wachezaji kibao wawalete pale. Sitajiri ana hela. Wewe tangaza nataka mchezaji wa bilioni 1, wewe unaletewa ngapi kula leki? Vichwa kweli kweli.
Lakini nyinyi si huwa mnategemea wale wachezaji ambao wachambuzi wa Insta wameanza kuwazungumzia ndio huwa mnaenda huko?
Sasa ndio huo uongozi mbovu. Kwa mimi nadhani msimu ujao wafagie wapange kikosi. Msimu unaokuja tena wafagie wapange kikosi. Yaani tuna misimu mitatu ya maandalizi.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba.
Maandamano, migongano sio wakati wake sahihi. Neno langu ni hilo.
Maandamano?
Na migongano ya sisi kwa sisi sio wakati sahihi.
Hilo neno kwa mashabiki. Viongozi je?
Viongozi wanaojiuzuru waondoke, wanaobaki wabaki. Uso muda sahihi wa nyie kuanza migogoro. Kama unaona Simba imekushinda, kama unaona unaweza kuitumikia Simba, baki, tuendelee na vitu vya msingi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Yeah.
Mangungu abaki aondoke?
Mangungu abaki, aende wapi babu? Mzee wa watu yule mtaka mkamue na pressure. Abaki tu pale ale mkate wa Bwana.
Amalize miaka yake.
Amalizie miaka yake, tuchague viongozi wengine. Hata na mimi naweza nikaenda nikagombea. Kwa sababu Mangungu anaondoka, sitakuwa nishaeneza miaka 5.
Ushakuwa na kadi.
Itakuwa nishakuwa na kadi ya wanachama. Watanipa, hawezi kuninyima. Watanipa.
Upo kwenye tawi gani?
Mimi sina tawi. Mijiunge na matawi yao. Matawi yenyewe Mangungu anayakataa. Unajitaa hapa wewe ni kiongozi, si msemaji wa VIPA. Mangungu akamwambia hilo tawi silitambui.
Alipo
Sasa alipo sasa mimi matawi ya nini?
matawi ya kutunga.
Matawi ya kutengeneza Instagram mimi siyataki. Mimi meni alone.
Una tawi lako?
Mimi na tawi langu tu kichwani mwangu na timu yangu. Mimi timu yangu iko fulu, hatuna tawi. Tuna hadi mwanasheria humo ndani.
Wakugusa
Na wazee wa hapa ipo hapo.
wapo nao.
Kibao. Watoto wa Kizimkazi utatutisha sisi. Mimi MCHOME nyuma yangu kuna watu kibao.
Ndio maana uguswi.
Naguswa na nani unanianzaje?
Ndio maana wewe kupelekwa Central.
Mimi nipelekwe Central na kosa gani? Mimi na wanasheria mzee. Yaani unaona nipeleka Central utoka kwa nipeleka afu kabaki wewe mimi nikatoka. Unanipeleka mimi na kosa gani?
Nasema wachezaji.
Si wabovu. Sasa kama ni wabovu hawaonekani.
Kwani waseme?
Sasa wewe niambie Jobe. Jobe anayesema Jobe ni mzuri anyoshe kidole au kwenye comment ya comment kwamba Jobe ni mchezaji mzuri. Kila mpira yuko offside. Sasa ni mchezaji, hajui hata kujiposition.
Kwa waondoke huyo.
Waondoke bwana. Lakini Mangungu anasema Jobe ana mkataba mrefu. Picha linaanza msimu ujao tunaye.
Hiyo ndoa
Hiyo ndoa mzee, na ukivunja unamlipa bilioni si milioni 800 na timu haina hela.
huenda ndo aliyemleta Jobe huyo.
Kazi tunayo, mimi nakwambia msimu ujao. Aka stress za nini?
Huenda machafuko yatakuwa ni zaidi ya haya.
Yaani kwa mimi naomba machafuko yasitokee kwa sababu msimu ujao matokeo yatakuwa mabovu kuliko msimu huu.
Msimu huu
Msimu ujao Simba itakuwa ni mbovu kuliko msimu huu. Kwa tuendelee kuvumiliana. Inshallah tuwe wavumilivu kama alivyosema mwenyekiti wetu.
VAR imechungulia.
Msimu ujao utakuwa ni wa shida kuliko huu. Wewe nisikilize. Wewe angalia hata vikosi. Angalia timu iko wapi, angalia zile zetu zikoje. Yanga senior player wote wamebaki. Azam senior player wote wapo. Kipre yupo, Jibril Sila yupo, haya unakuja Fei yupo, Msindo yupo, Adofu yupo, haya unakuja nani mwingine pale, Santos Mandoza yupo,
Kasoro Dube
Kasolo Dube. Haya unakuja huyu goalkeeper wanasema wanambakisha.
aliyeleta baraza
Haya sasa unasema nini? Na wameshusha vifaa vingine pale vya kutosha.
Colombia.
Wa Colombia wa kutosha. Bajana yupo, captain Msindo yupo,
Kikosi kimeimarika. Ukitazama Yanga Afrika huko ndo balaa.
Yanga Afrika Max yupo, Azizi yupo, Pacome yupo, Aucho yupo, Yao yupo, Kibabage yupo, Diala yupo, Jobu Baka, Gamondi yupo, wanaongezea tu.
Gamondi yupo
Sasa unasemaje?
kwako huku
Kwetu sisi Chama amesusa. Kibu Denis kagoma kusaini.
Inonga.
Inonga hajulikani yuko wapi. Chemaloni uongozi una migogoro. Kadena wanalazimisha Manula adake. Ayubu Rakledi ashaaga. Kulaleki.
Ukitazama kocha ambaye amekaimu Coastal Union,
Wanamtaka kocha wa msimu. Temporary coach anaondoka. Kwa Simba imepalaka jana. Ukiangalia viongozi wanapasuana. Afu na beti msimu ujao utakuwa wa furaha. Kakudanganya nani?
Mashabiki hali tete.
Wanaandamana.
MCHOME, shukrani sana.
Pamoja sana Sanga.